Wallahi sema, sio unajifanya eti sijui unachukua mvua wale wewe anarusha na wewe kajifanya hauoni. Na yeye siku nyingine ukiuweka na wewe unarusha, unaurusha moja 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 moja. Jana uliurusha mimi nakurusha. Sio vizuri. Na inafikia mwanamke, sikiliza niwaambie, mwe mko mnabomoa ndoa zenu bila kujijua. Mko mnajiharibu kisaikolojia bila kujijua. Ati inafikia sasa, shasha hivi njoni sasa. Anaonaga mimi ndo namtaka sana na mimi aka na mimi hivi ndo basi tena. Ndo basi utajijua. Haujui kuwa anashughulika na wale mashoti kule na nje. Akitaka akataa, akitaka ajifanye wewe hata siku moja hajakwambiaga, lakini wewe mwambie. Allah, kuna mwanamke anasema mimi nimeshamtaka mara tatu. Nikajikausha, hii wiki nimejikausha wale kimya, na hii wiki kimya, na mimi huko huko aka watu wanakaa miezi 6 afu tunakuja kuulizwa maswali. Sasa shehe, hivi imeshafikia karibu miezi 6 sigusi. Ni ndoa hiyo, ni ndoa. Ni ndoa. Ni ndoa somo yataka wewe. Wewe kwa kuwa wewe ndio unahitaji kula, kula. Mwenzako si hataki kula, si umuache. We kula. Mwambie nataka kula. Na wakati mwingine tufundishane ndugu zangu wa Kiislamu lugha za kuongea. Watu mnapokuwa nyewe wawili, ni nyewe wawili. Mtu kuna lugha zingine unaona aibu kuweza kuziongea wakati ambapo umekaa kama ulivyozaliwa mbele ya mwenzako. Na yeye amekaa kama wote umekaa vile malofa watupu. Awe shehe, awe rais, akifika ndani kama lofa zote anavua, anakuwa kama alivyozaliwa. Sisi wote tunakuwa mashoti tukiwa mayo majumba yetu. Eti sasa mtu umekaa wewe na mume wako mko katika hali kama vile hizo, eti zile lugha za kuambiana eti zinaonekana zinatia aibu. Mwambie mume wako lule lule luneno lwa kusema, uluseme ule ule kisi lule, yani wallahi lunapendezaga lule, lunashtua. Tunaendelea. Mwanamke wa pili.